Mwanzo mistaken identity ni makosa. Torture ni makosa zaidi. So kama nilivyosema, we have a court system, a court ambayo kazi yake ni kumake sure inachunguza mashtaka iliyoletwa dhidi yake. So wewe ambao umekamatwa wrongfully na ambayo maybe wrongfully umekamatwa and then wakaendelea wakakutorture, wameaggravate the offense, then uko na right ya kwenda kotini na kushtaki na kuomba koti kuwa hatua ichukuliwe na wewe pia uweze kulipwa fidia for the suffering that utakuwa umepitia as a result of hiyo unlawful arrest na torture as well.
Torture.
Na watu wengi ukiangalia wamelipwa as a result of torture all the way from independence. Kuna watu wamekuwa tortured during the Moi regime, na courts have in recent times sema that wanafaa walipwe fidia because of torture. So it's something that it's not new, it has been done not once, several times. So ni right ambayo watu wako nayo na wanaweza kuchukua. And it's very important that watu wajue na watu wawe, wajue that wako na some certain rights. And it's very important pia watu unajua wajaribu kusoma katiba, ku try to understand the rights walizokuwa nazo, because in that way then unajua mtu hawezi kubabaisha in any way, considering that way unajua what is it that is expected of him, what is it that is expected of you, nini ni cha sawa na nini cha sawa.
Okay.
Na polisi wenyewe wanajua kuwa sometimes vitu ambavyo wanafanya si sawa, na najua ultimately if somebody decides to take action then watajipata mahali pabaya.